Maandamano ya watumishi hawa kutoka jiji la Dar es Salaam wakipiga makofi na shangwe mbalimbali, wakionyesha wao kwamba wako vizuri kwenye michezo. Tukumbuke hao ndo mabingwa wa mwaka jana, mabingwa wa jumla. Tunaposema mabingwa, maanisha ni mabingwa wa jumla kwa michezo yote. Naam, wako hapa na bango lao. Wakiimba pale. Hapo ni Ubungo, hawa wana bango lao Ubungo. Wanaopita hapo ni wenzetu kutoka Kigamboni. Kigamboni wanapita hapo. Wanafuatiwa na wana wa jiji la Dar es Salaam, ni wengi kweli kweli hawa. Ni wana wa jiji la Dar es Salaam wengi sana. Wanasema hawapoi. Dar City hawa. Sheti zao zimeandikwa Dar City.
Mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni halmashauri ya jiji Dar es Salaam, wote hawa ni Dar City. Wapo na wana vibe kama lote. Onyesha bango lako tupate picha vizuri. Onyesha bango, onyesha bango. Manispaa ya Dodoma inafuata, watu wa mkoa wa Dodoma. Kuna Malinyi inafuata, na tunashukuru mama kwa ushirikiano na mama ametambua
Dar es Salaam.
Tumetulia kwa ajili ya wimbo wa Afrika Mashariki. Brass wakituongoza. Tutulie, tutulie kwa ajili ya wimbo wa Afrika Mashariki.
Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee taarifa hiyo, lakini kwa msisitizo kwa halmashauri ambazo hazijafika, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakupa taarifa hizo halmashauri uweze kuzitambua ili uweze kujishughulikia kwa utaratibu ambao kwa kiongozi wetu wewe unapaswa ufanye. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha SHIMISEMITA oye! Asante sana.
Niseme tu kwamba michezo hii ya SHIMISEMITA imekuwepo tangu enzi hizo, lakini 2014 ilipochezwa pale mkoa wa Morogoro ni halmashauri 25 tu zilizoshiriki, na baada ya hapo hamasa ilikosekana, michezo hii ilisimama, haikufanyika tena mpaka mwaka 2023 ambapo ndugu Jeshi Lupembe na kundi lake waliingia madarakani, na kwa mwaka huo 2023 mashindano haya yalifanyika katika mkoa wa Dodoma na jumla ya halmashauri 71 zilishiriki. Kutoka halmashauri 25 zikaja halmashauri 71. Mwaka jana 2024 mashindano haya yalifanyika katika jiji la Mwanza na jumla ya halmashauri 101 ziliweza kushiriki. Na kwa mwaka huu 2025, kama ilivyosikika taarifa ya katibu mkuu, halmashauri 150 kati ya halmashauri 184 zimeweza kushiriki. Halmashauri 34 pekee hazikushiriki. Tunaamini kwa mashindano ya mwaka ujao halmashauri zote 184 zitashiriki. Wapewe pongezi uongozi wa Jeshi Lupembe, mwenyekiti na kamati yake kwa hamasa kubwa kuwezesha mashindano haya kuhudhuriwa na halmashauri nyingi. Baada ya hapo, nialike sasa salamu za mkoa. Salamu za mkoa katika mashindano haya. Na baada ya hapo BMT wakijiandaa kwa salamu fupi.
Na watazamaji, mnawaona hawa hapo mbele yenu ni kikosi mahiri cha mabonge. Wanasema wao ni mabonge wa kuvuta kamba katika timu ya jiji la Dar es Salaam. Vile vile wao ni wazee wa timu hii na wana hamasa maarufu. Unaona, wanalinda bendera hii, wanasema wao wana bendera ya Dar City, wanailinda. Ni wana mengi kwa kweli, wana mengi ya kufurahisha. Ni kikosi ambacho cha uvumilivu kimebaki mpaka dakika za mwisho kukaa katika uwanja huu huku wakicharazwa na jua, lakini wanasema wao jua kwao sio tatizo. Tatizo wao wanachotaka nini? Ni ushindi tu. Kuna miongoni mwenu mmoja wapo anaweza akaongea.
Haya, twende kauli mbiu.
Naam, kuna mmoja wetu anaweza akaongea. Kocha, habari yako?
Safi kabisa.
Umeonaje mashindano ya mwaka huu?
Mashindano tuko vizuri na tuna uhakika qualify kupita hatua inayokuja.
Kwa maana hiyo Dar City wanaweza kutetea ubingwa wao wa jumla?
Kuna uwezekano mkubwa kwa sababu vijana wako vizuri. Ili ni jua tu wamelikimbia, lakini moto unaenda ule ule.
Naona nyuma yenu kuna bendera ya Dar City. Hii ni ishara ya nini?
Hii ni ishara kwamba jahazi linasonga. Siku zote jahazi linapokuwa linapita kwenye bahari lazima lina flag, na flag ndio hilo naliona kwamba chombo kinaenda mrama.
Hongera sana.
Asante.
Maneno ya busara hayo.
Amin.
Huyo ni kocha, mojawapo makocha, ni mkocha wa soka wa timu ya jiji la Dar es Salaam akihitimisha maneno haya. Yuko na wazee wengine hapa, lakini kwa kuongea yule nadhani atakuwa ameshamaliza. Naam, sasa ni muda wa kuendelea.
Naomba tuendelee kushirikiana na leo mmeshiriki wenyewe, mmeona
Hii hapa ni bendera kuu. Hii hapa ni bango kubwa la Dar es Salaam City hili, kama mnavyoona limeandikwa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, SHIMISEMITA 2025 Tanga, tarehe 15 hadi 29 Agosti.
Picha upande wangu wa kushoto tunaye mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mteule wake mkurugenzi mkuu wa jiji kati ya majiji makubwa Tanzania, jiji namba 1 Tanzania, Dar City, yuko naye akipunga mikono. Ni mwanamichezo mwenzetu huyo. Naam, hajaiacha mbali, anakuambia yeye yuko kwa ajili ya kupata ushindi, anahakikisha Dar City wanapata ushindi. Vile vile atahamasisha wananchi kwa ajili ya kujitokeza katika uchaguzi wa mwaka huu kuhakikisha mama yetu anapata tena ushindi, na ndio maana tumewaambatanisha wawili hao. Hiyo lazima mjue maana ya picha hizo, basi hiyo ndo halisi. Tuko sasa kwa ajili ya kutafuta ushindi. Ushindi unatafutwa katika mkoa huu wa Tanga. Zipo wilaya zinazoshiriki mwaka huu, wilaya 150, tofauti na mwaka jana zilikuwa wilaya 140, lakini mwaka huu zimeongezeka. Na bado vile vile sisi pamoja na kuwa na wingi wa wilaya, lakini tunasema hivi, Dar City ni mabingwa wa jumla. Haijalishi tumepoteza game gani, lakini Dar City ni mabingwa wa jumla. Mnakiona hiki kikosi hapa, hiki ni kikosi ambacho kitakata utepe wa mashindano haya kwa kufungua. Yes, tutafuatilia ni timu gani hii na watacheza na nani katika michezo hii ya ufunguzi kwa siku hii ya leo. Naam. Mbio hii ni timu ya Mtwara DC na Arusha MC. Kwa hiyo ndio timu ambazo zitafungua mashindano haya.
Yamefana kwa kiasi kikubwa na nchi nzima wanatuona.
Yes. Hizo ni shukrani zinatolewa.
Basi sisi kama kamati tendaji tunamshukuru sana mwenyekiti wetu na uendelee kudumu mitano tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie tena kukushukuru. Baada ya tukio hili tunakutakia safari njema, uweze kurudi Dodoma salama na Mungu akutangulie ili uweze kufika salama salimini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni salamu hizo za SHIMISEMITA, neno la shukurani kutoka kwa makamu mwenyekiti wa SHIMISEMITA Taifa, Grace Quintini, mkurugenzi wa halmashauri ya Urambo. Baada ya hapo, ni waombe wote walioko uwanjani kwenye pichi waondoke, wote walioko uwanjani kwenye pichi waondoke, waondoke wote ili mambo mengine yaendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mtwara MC, katika timu hizi mbili halmashauri Mtwara MC team captain, ili uone kwamba na wakurugenzi hawako mbali na mashindano haya. Team captain wa Mtwara MC ni mkurugenzi husika, ndiye team captain wa Mtwara MC. Kwa hiyo tutamuona mkurugenzi akiongoza timu yake katika kuhakikisha inapata matokeo chanya. Kwa hiyo iwe hamasa kwa wakurugenzi wengine pia kushiriki katika michezo mbalimbali. Wanapoonekana wanaongeza hamasa, wanatia moyo vijana wachezaji kwa mafanikio zaidi. Kwa hiyo niwaombe watu wote huko watoke na watoke na takataka zilizoko huko ndani. Ndugu Hassan Nyange, Hassan Nyange mkurugenzi wa Mtwara MC, team captain wa Mtwara.
Hizo ndio timu zitakazofungua leo mashindano haya.
Sasa nikaribishe meza kuu, mwenyekiti akimwongoza mgeni rasmi tayari kwa ajili ya ukaguzi wa timu. Mwenyekiti ukimwongoza mgeni rasmi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga huyu Batilda Buriani na viongozi wengine.
Naona Mtwara hapa atakipiga na Arusha MC. Mtwara Manispaa na Arusha ndio timu zitakazofungua dimba au kata utepe katika mashindano haya. Ingawa mashindano yameanza mapema, lakini leo kiuhalisia ndio yanafunguliwa.
Sasa tumkaribishe mwenyekiti akimwongoza mgeni rasmi tayari kabisa kwa ajili ya kukagua timu, wakipokelewa na mechi kamishna wa mchezo wa leo ambaye waongoza nini cha kufanya, huyu ambaye pia damu katika masuala ya mpira, tayari kwa ajili ya ukaguzi wa timu. Anamwelekeza sasa kwa ajili ya ukaguzi wa timu hizi mbili, akianza na timu ya Mtwara
Mtwara eh? Faraji Chwani kwa wapi? Faraji kwa wapi?
inaongozwa mkurugenzi halmashauri hiyo ndugu Hassan Nyange akiwatambulisha wachezaji wake.
Faraji kwa wapi? Sio halmashauri.
Mgeni rasmi salimiana na wachezaji, shika mkono, tia shime, akiwatakia pia ushindi katika mchezo wa leo. Naingia kwenye kundi la waamuzi, mechi kamishna tambulisha waamuzi wake katika mchezo wa hii leo ambao nina hakika pia zile 17 za wanakwenda kuzitafsiri vilivyo. Sasa ameingia eneo la Arusha Jiji, wachezaji wa Arusha Jiji wanatambulishwa kwa mgeni rasmi kama alivyofanya kwa timu ya Mtwara. Anashikana nao mikono, anawatia moyo, anaongeza hamasa. Na ni bahati iliyoje katika timu zote 184, halmashauri 150 zilizoshiriki katika mashindano haya, wewe ukashikana mkono na mgeni rasmi. Kwa hakika Arusha Jiji na Mtwara MC wanayo bahati ya kipekee.
Timu ya Arusha watapambana na timu kutoka Mtwara.
Tutakusanyana sasa kwa ajili ya picha ya pamoja. Mgeni rasmi ataanza kupiga picha na timu ya Arusha Jiji. Timu ya Arusha Jiji piga picha pamoja rasmi na mwenyekiti yuko pale anapokea picha pamoja na uongozi. Baada ya hapo picha pamoja na Mtwara MC. Baada ya hapo ya pamoja na waamuzi katika mchezo wa hii leo, na wao pata picha pamoja na waamuzi ambao wanakwenda kuzisimamia sheria 17 za soka, kwenda kuzitafsiri vilivyo. Mheshimiwa Zainabu Katimba, naibu waziri, ananyosha mguu wa kushoto, anaweka vizuri.
Naam, tukio la ufunguzi ndo limekamilika hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Amefungua kwa ishara ya kupiga penalty kuonyesha kwamba tayari mashindano haya yamefunguliwa. Mgeni rasmi tayari ameshafungua mashindano hayo na sasa filimbi imepulizwa, timu zinaelekea uwanjani na naona mwamuzi wa kati yupo na kasi ya ajabu kwa ajili ya kuanzisha mchezo huo. Naam, kutoka viwanja hivi vya Mkwakwani jijini Tanga ni mwanaripoti wenu Haji Huyu Online TV.
Anarejea.